Thamani sana. Nitatangaza matendo yako, dunia yote ikujue Adonai.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna Mungu
Nataka nikueleze jambo kidogo kwa ufupi, japokuwa lina mapana yake, sawa, ni kubwa, ila nataka nikueleze kidogo, sawa, kuhusu kinachokuwa kinaendelea pale mtu anaposikiliza ujumbe wa Mungu, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kukuambia kwamba popote pale ulipo utaposikia mahubiri, neno la Mungu, sawa, linakuhusu. Maadamu sikio lako limesikia, linakuhusu, sawa. Nini kinachotokea hapa au nini kinachoendelea? Ndio nataka nikwambie sasa siri iliyoko nyuma ya hapo, sawa. Juu hata ujumbe wa Mungu unaposoma, sawa, unaposoma Biblia, chochote unachokiona mbele yako kinakuwa na maana na kinafanya nini, sawa. Naanza kukueleza sasa, sawa, kitu kimoja, sawa. Maana yake unaposikia neno la Mungu linahubiriwa mahali popote pale, maana yake malaika kutoka kuzimu, kutoka mbinguni wapo, wanasimama kushoto na kulia, wewe ambaye umesikia neno. Kwa hiyo utakapoamua kufanya maamuzi, sawa, ya kuamini kile unachokisikia, utakuwa umechagua upande wa kulia, sawa, na malaika wanaanza kufanya kazi na wewe, wanaanza kukubadilisha taratibu. Ndio pale unapoamini, maana yake unaanza kubadilika taratibu, sawa. Malaika wanafanya kazi na matengenezo na wewe, sawa. Hivyo ni vitu ambavyo nimefunuliwa na naviona, sawa. Unapokataa ukasema hiki ni uongo, hiki ni hivi, sawa, ukabisha, si ndio? Maana yake umewapa nafasi mkono wa kushoto, sawa, mashetani. Ndio maana wanaambiwa kutokuamini ni dhambi, kwa sababu unamwangusha Mungu, unamfedhehesha Mungu, sawa. Bali wasioamini waoga, wachukizao wote semweni kwenye ziwa kwa moto na kiberiti, na hii ndio mauti ya pili. Ufunuo 21:8. Yuda 1:5 anasemaje? Mkijua kuwa Bwana aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, lakini baadaye aliwaangamiza wale wasioamini, sawa. Maana yake unamfedhehesha Mungu na unamtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Fikiria nilipokushuhudia kwamba Mungu alinionyesha kwamba kuna mwinjilisti, sawa, kutoka kwa shetani anahubiri, sawa, anahubiri, sawa. Akaniambia anafuta nyayo zenu, maana yake anaondoa kile ambacho nyinyi mmeweka kwa watu. Anaondoaje? Sawa. Wewe unaweza ukaona unasikiliza tu mahubiri, uelewe kinachoendelea nyuma ya pazia au mbele yako unasikiliza, sawa. Maana sisi ambao tumetoka kwa Mungu, tunapotoa neno linakujenga, linaingia ndani yako na linavunja zile nguvu za ibilisi, sawa. Lakini wa shetani anapokuzuia anatoa neno, sawa, maana yake anakuwa anakuharibu, sawa. Yule mtu ni mwakilishi wa shetani, ila wewe unakuwa ufahamu, una macho ya kuona. Kuna vita vikali sana vya kiroho vinavyoendelea bila wewe kujua, sawa. Sasa basi mtu, sawa, ndiyo maana unaona wachawi wote waga wapendi kusikia habari za Mungu wala wapendi kusoma Biblia, sawa. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinakuwa kinaendelea wewe uko ambacho huoni, sawa. Kwa nini hawapendi Biblia? Hawapendi mtu kwa awe anapenda kusoma Biblia? Kwa sababu unaposoma Biblia pale, unaposoma yale maneno yanaingia ndani yako, sawa. Yanapoingia ndani yako yale maneno, kuna kitu anatengeneza. Unaona ni maandishi na unasoma, lakini kuna kitu anatengeneza ndani yako, sawa. Na wewe anapotengeneza ndani yako, ndipo kuna kitu kinatengenezwa, kinafanyika. Ndio maana mchawi hataki kuna mtu anasoma soma Biblia, hata kuna mambo kusoma soma Biblia, au wewe unapokuwa unasoma Biblia mchawi akaja, hata kushinda, hata kushindwa. Kwa nini? Kuna kitu kile unachokisoma, kwa sababu unasoma neno la Mungu, unapata kitu cha Mungu ndani yako, kuna nguvu inaingia ndani yako, inatengeneza jambo.
ya kuweza kumshinda shetani. Na ndio maana shetani mbinu yake ya kwanza ni kuhakikisha watu hawajui Biblia. Sawa? Yaani watu hawasomi Biblia, hawajui Biblia. Mtu yuko lazima ndani kwake awe na TV ya 500,000, lakini Biblia ya 30,000, ya 20,000, ya 15,000 hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vinaendelea ndani kwa ndani, Mungu anatufunulia. Sawa? Mimi navishuhudia. Na ndio maana ujiulize kitu kimoja, sawa? Mtu unaweza ukatuma ujumbe, sawa? Ujumbe tu wa Mungu, sawa? Aidha ni ushuhuda au kile ambacho Bwana anakueleza na kuonyesha unakitoa, si ndio? Alafu unapokitoa kuna mtu anakuja anapinga, ana clash, sawa? Anakataa, sawa? Maana yake nini? Maana yake mtu huyu, sawa, ni wakala, si ndio? Anaharibu kile ambacho wewe mtu wa Mungu umekitoa ili kutengeneza mtu anayesoma na kusikiliza. Sawa? Kama nilivyokuambia mfumo ni huo huo. Maana yake sasa, maana yake pale, yani akikuacha, sawa, ya maana kile kitu kitawajenga watu na kuwainua watu. Wanachokifanya ni kucrash ili kile anachokileta yeye sasa, wewe ukikifuata kile, maana yake ndio umeruhusu mkono wapi wa kushoto. Sawa. Ngoja nikupe kitu kimoja hivi, sawa. Kuna shuhuda unaisikia, si ndio? Unaisikia kabisa shuhuda, si ndio? Ni nzuri, sawa, na inajenga, si ndio? Lakini huyu mtu wa shuhuda huyu ni mtu wa Kameruni, sawa, ni mtu wa Madagascar, si ndio? Kwa nini mashetani hawa watu wanaopinga pinga, sawa, kwa nini wasipinge yule mtu wa Kameruni au mtu wa Ghana? Kwa wewe unayosikiliza huo ujumbe, kwa sababu moja, sawa, wanajua kabisa yule mtu, sawa, ni wa kutoka mbali, sawa. Wewe hutakuwa na nafasi na uwezo wa kumtafuta yule mtu na kumuuliza akakujenga zaidi kwa kile ambacho amekiandika au amekitoa pale, sawa. Sasa basi, kwa nini napinga ule ujumbe ambao upo, ambao wewe unautoa, sawa, ambaye unafahamika, yani watu wanakujua umetoa ujumbe. Kwa mfano Mtanzania ametoa ujumbe, si ndio? Ametoa ushuhuda, sawa. Alafu Watanzania ule ushuhuda ambao ametoa Mtanzania wanaupinga, ule ambao ametoa mtu wa Ghana hawaupingi. Kwa nini hapo wanapinga? Kwa nini? Sawa. Sawa, kwa nini wanapinga hichi kitu? Nasema nabii akubariki kwa sababu nataka nikupe siri hapa. Kwa sababu yule mtu wa kwako, sawa, una uwezo wa kumtafuta, sawa, ukasikiliza, si ndio? Akakujenga. Kwa hiyo yaani wewe una nafasi, sawa, ya kumpata huyo mtu, na Mungu amefanya makusudi kwa wewe ambaye upo Kameruni, utapatana na Mkameruni ambaye anafahamu mambo ya rohoni kama yale ambayo umemsikia kuna Mchina amefunuliwa, sawa. Basi na wewe wa Kameruni, kuna Mkameruni amefunuliwa, ili umfuate yeye akusaidie, sawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa lazima yule Mkameruni au Mtanzania, sawa, wa ndani lazima wafanye vita. Vita wanavyoifanya si kwamba wanapinga ule ujumbe wa Mungu ambayo Mtanzania au Mghana au Mkameruni amepewa. Wanachokifanya wao ni kukuharibia wewe au kuharibu wewe unayesikiliza, kama ulikuwa yani kukuharibu wewe unayesikiliza ili usipokee kile kitu, kwa sababu ukishakipokea lazima utafunguliwa, na kufunguliwa lazima utatafuta nini? Utamtafuta mtu, kwa sababu uwezekano wa kumtafuta upo, ya kwa sababu yuko ndani yako, yuko kwako, sawa. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anafanya hivyo. Mungu sio mjinga kumtoa mtu wa Mexico akashuhudia kile kile alichoshuhudia mtu wa Mexico, akaja akashuhudia mtu wa Madagascar, sawa. Kile kile alichoshuhudia mtu wa Madagascar akaja akashuhudia mtu wa South Africa. Mungu si mjinga kufanya hivyo. Anajua kwamba wewe unahitaji na huyo mtu, lakini huwezi kumpata, sawa. Wenye pesa ndio wanaweza kumpata, kwamba mimi nalipia milioni 20 naenda kumtafuta huyu mtu, sawa, anijenge, au akapiga simu, si ndio? Lakini gharama ni kubwa. Ndio maana Mungu anainua wa nyumbani mwako.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo utambue kabisa unaposoma kuna kitu kinajenga au kinakubomoa kwa unapokuwa unasoma ule ujumbe, kama ilivyokuwa Biblia. Unaposoma Biblia kuna kitu kinafunguka ndani yako, kinafunguka ndani ya Biblia. Unajua ili andiko ndani yake kuna vitu gani vinavyoendelea. Sawa. Kwa hiyo ujumbe wa kweli wa Mungu unaposoma kuna vitu vinaendelea ndani yako. Sawa. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema kusema ni uongo, hiki ni hivi, ni hivi, anatengeneza kitu ndani yako bila wewe kujua. Ndio maana mtu ako namna hiyo lazima nipambane naye, nikemee kadri iwezekanavyo, kwa sababu ninajua kitu kinachoendelea, wewe unayesoma pale. Lakini kama tuko wawili, hakuna mtu yeyote anayehusika na hapo, wala sina haja ya kubishana, wala sina haja ya kuuliza. Shida ni kwamba ninapojaribu kumkemea yule mtu kwa yale maneno, kwa kutumia neno, sawa, wewe unadhani mimi nabishana au unadhani nimekasirika, sawa. Kumbe mimi ninaharibu kile ambacho yeye atataka kukiharibu kupitia lile neno la Mungu. Watu wana macho hawaoni wala masikio hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nataka kuambia sasa hivi kwa haraka, upate kutambua siri iliyopo juu ya ujumbe wote unaosikia au unaoona mbele yako, kwa sababu unaona kuna mtu anapinga, sawa. Mtu anaweza akapinga ujumbe, hajui chochote, Biblia hajui, sawa, wala hajawahi kuhubiri, sawa, yaani yupo yupo tu, sawa. Alafu kwenye habari ya Mungu anajikuta ni mjuaji, yani maana yake ni Farisayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mafarisayo wanajifanya wanajua sana sheria kuliko Yesu. Umeona? Ndio maana alikuwa anamuuliza maswali ya mtego ili wamkamate. Na Yesu alikuwa anajua mawazo yao na wanachokiuliza nini. Sawa. Walikuwa wanajua nini? Mawazo yao wanachokiuliza, kwa sababu Yesu alikuwa ni yeye mwenyewe ndio kila kitu. Alikuwa anajua wanachokiwaza na wanachotaka kukifanya. Wakimuuliza hivi anawajibu hivi. Wanakosa cha kufanya. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia sana Mafarisayo, kama Yesu alivyosema, Mafarisayo wasije wakaonekana wana haki sana, sawa, mbele za Mungu kuliko mtoto wa Mungu, sawa. Hiyo alizungumzwa wakati ule kipindi hayupo Roho Mtakatifu, sababu mbinguni ulikuwa unaenda kwa bahati, si ndio? Maana kwambia kwamba wewe unaweza kuwa mtu wa Mungu halafu hujui sheria ya Mungu, lakini Farisayo sio mtu wa Mungu, anajua sheria ya Mungu, anaweza akapata bahati ya kuona mbingu, sawa. Ndio maana akasema muangalie sana. Lakini Biblia inakwambia toka siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Yaani toka Yesu ameingia gharama ya kufia msalabani yeye kama yeye, sawa. Maana yake na wewe uingie gharama ya kumtafuta Mungu mpaka mjue Mungu, mpaka uje uone mbingu. Ni kazi nzito, ni shughuli, sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe ambao nimekuletea juu ya kile ambacho nakiona mbele yako, kina nini kinachoendelea. Kwa hiyo kama ni kibaya, basi jaribu kukemea, jaribu kukemea. Umesikia shuhuda mbalimbali. Yesu anasema usiangalie kitu chochote ambacho hakinitukuzi mimi, si ndio? Usiangalie filamu, usiangalie movie, muziki ya kidunia, sawa. Kwa nini? Kwa nini amesema hivyo? Na umeona shuhuda kabisa, anasema kabisa hivi vitu unavyoviangalia mapepo yanaingia ndani yako, sawa. Ndio hicho hicho ambacho mimi nakueleza sasa hivi sasa, sawa. Ndio hicho ambacho mimi nafanya nakueleza. Ndio maana mimi nilipokutana naye tu hivi mara ya kwanza, kila kitu kikaondoka ndani yangu. Ile kupenda kuangalia muziki ya kidunia, kupenda kuangalia movie, japokuwa ninasali naomba, lakini mtu wa kuangalia movie, mtu wa kubeti, vyote vilitoka automatically ndani yangu. Vyote vilifanya, vilifutika vyote, kwa sababu nilikutana na mwenye nguvu, vikaondoka vyote. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa makini, kuwa makini na kile unachokisoma. Mungu akubariki sana. Watu wengi hawajui Biblia na ndio wanaopoteza watu na kuwaingiza watu kwenye mashimo